Kabla hatujaokoka tulikuwa hatujui nini cha kufanya, yaani paka kipiga kelele tulikuwa tunachanganyikiwa, hata panya wakija tulikuwa tunachanganyikiwa. Saa hii hakuna kuchanganyikiwa, ila wachawi ndio wanaochanganyikiwa, ila mapepo ndio yanayochanganyikiwa, ila shetani ndiye anayechanganyikiwa, nguvu za giza ndio zinazochanganyikiwa. Haleluya, haleluya! Sema wanachanganyikiwa. Haleluya, wow, haleluya! Hakuna kuchanganyikiwa tena, hakuna kuogopa tena.
Amina. Amen.
Haleluya!
Amen.
Nasema kwa jina la Yesu, ukimpata Bwana na ukaona biashara yako kabla hujaokoka ulikuwa unachanganyikiwa na yule jirani yako anatumia jini, lakini ukiwa na Yesu ni zaidi ya jini, ni zaidi ya ilizi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi, ni zaidi. Hata yule jini akimwona Yesu anatoroka. Hata yule mchawi akiingia kwenye nyumba yangu akaona yupo Yesu anatoroka. Wanapanga misheni ili waje waangamize maisha yetu, lakini wakiingia wanakuta Yesu yupo, wanatoroka, wanapoteana. Haleluya! Sikiza nikwambie, aliyeokoka ni bosi.
Amen.
Hatulindwi kimwili. Yaani hapa nilipo mimi nina mabodyguard, nina malaika wananilinda, nina askari wananilinda. Haleluya, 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 haleluya. Tofauti ya mtu ambaye ameokoka na mtu ambaye hajaokoka, huyu ana mapepo yanamtumikisha, ana wachawi wanamtumikisha, lakini aliyeokoka Mungu hutuma malaika wawe mabodyguard. Anapoenda sokoni mabodyguard wapo, anaingia ndani mabodyguard wapo, unakwenda wapi mabodyguard wapo. Haleluya! Lakini kingine, Mungu anaachilia darubini ambaye ni Roho Mtakatifu, anafungua macho yako ya ndani, unaanza kuona vile ambavyo uvioni. Hata wachawi wakigonga bati pa, umeshajua,
Amina. Amen.
umeshaielewa hiyo habari, umeshaisoma, umeshaijua yupo Mungu anayekujulisha. Jioni ya leo kwa jina la Yesu, simama mahali ulipo. Kama kuna mtu hapa jambo lake limekufa, nasema kama neno lilivyosema, lazima lifufuke, lazima lirudi, lazima lirudi, lazima lifufuke kwa jina la Yesu, lazima lirudi kwa jina la Yesu. Sema ninafufuka. Haleluya. Yani inatosha, inatosha kuwatafutia wachawi mitaji.
Kabisa. Kabisa baba, imetosha.
Hello? Kuna watu wachawi wanakusubiria utafute mtaji,
Nashangaa. Allah.
alafu ukitafuta upeleke sokoni, kila siku watakuwa wanakuibia shilingi 2000 mbili mpaka wanakupuna zote. Alafu kesho tena unakwenda Mbesuma kutafuta mtaji mwingine, alafu wanasema mwacha ende, akienda kileta hapa sokoni tutapuna 1500 kila siku.
Chukua zote. Azilete. Badile
Kwa hiyo kila siku wewe unakula changia kodi kwa wachawi, unakula changia kodi kwenye majini.
Amen.
Kila nikwambia, yatosha kuwatafutia wachawi mitaji, yatosha kwa jina la Yesu. Tumemleta Yesu aliye hai. Nasema hapa mahali ulipo unapouza, wewe ungana jioni ya leo, anza kuomba, hiyo biashara inafufuka, na wale ambao walikuwa wanaua wale kwao zitakufa, wao watakufa, wao watakufa kwa jina la Yesu. Haleluya! Tena nasema hivi, sema ehe, sema ehe. Zamani akipita chifu Akipita chifu,
Eh.
Nyonga nyonga hiyo.
akipita mganga wa kienyeji,
Eh.
Vunja hiyo.
unasema mganga.
Huyu nyonga nyonga.
Akindile baba.
Unajipanga namna ya kutoa salamu kwa mganga.
Akindile.
Vunja vunja hiyo.
Eh.
Alafu ukiwaona machifu,
Macho mekundu wanatisha tisha.
kwanza unakaa pembeni kidogo, unajipanga namna ya kutoa salamu kwa chifu.
Oho. Eh.
Alafu naye chifu unamwona na mabodyguard, ana mabrigedia, amepiga gorore lake jeusi, alafu ameweka na kimsura hapa.
Eh. Kabisa.
Kwa hiyo wewe unajipanga namna ya kusalimia. Zamani, sema zamani, sema zamani, sema zamani.
Zamani
Lakini safari hii mimi nikikutana na chifu, cha kwanza namkazia macho.
Eh. Amina.
Nikikutana na mganga wa kienyeji, cha kwanza namkazia macho uso kwa uso.
Amen.
Yeye na Mungu na mimi nina Mungu wake.
Amina.
Akitaka aingie kwenye 18 aroge aone.
Amen. Wanajiroga mwenyewe.
najua kweli.
Amina.
Aroge aone.
Amen.
Kwa ni face to face. Na waganga wengi wanawakazia macho, wanainama. Anakuja mganga, unamkazia macho, wanainama, maana Mungu wao alishainama.
Amen. Amen. Hayupo hai.
Halo, halo. Sema wanainama, wanainuka, wanaona moto unawaka. Tena tena, wanainama, wanainuka, wanaona.
Moto
Sijasikia, wanainama, wanainuka, wanaona moto.
unawaka.
Pigia Bwana makofi na vigelegele. Yatosha kuwaogopa wachawi, yatosha kuwaogopa waganga wa kienyeji, yatosha.
Amina. Amen.
Sasa ni breki. Lazima, lazima sasa tuwageuzie kibao.
Amen.
Paulo anasema kabla hujazimia moyo mwana Mungu, kabla hujachoka, shetani anataka uchoke, anataka usimie moyo. Anasema kabla hujazimia moyo, lazima uone mkono wa Bwana. Mungu wako yupo, aliyekuumba yupo, aliyekuweka yupo, anaweza kukusaidia, anaweza kukuokoa, anaweza kukuponya, anaweza kubadilisha maisha yako, anaweza kugeuza hiyo ndoa yako. Sikiliza, unaolewa saa hiyo unayoolewa, mume anakuita vizuri, lakini wanaingia wachawi, wanageuza moyo wake, naye anakutelekeza. Nasema kwa jina la Yesu, kama neno lilivyosema, kilichokufa kinafufuka, kinafufuka, kinafufuka. Kuna kiwanja hivi, yuko Yesu aliye hai. Nasema kwa jina la Yesu, hiyo ndoa iliyo mbali, iliyokufa, Yesu anaileta, anaifufua kwa jina la Yesu. Ora masakariama karababosekareka rikamasakariama. Lazaro wanasema ananuka, yaani mtu anayenuka manake anakataliwa, manake hana kibali. Pia nikwambie, baada ya ibada hii, waliokuwa wamekukataa wakutafute, waliokuwa wamekukataa wakutafute kwa jina, wakutafute, wakutafute, wakutafute. Haleluya, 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 oh, haleluya.
Amen. Amen.
Hadi ndugu zake wanasema hafai kuishi, wanamwambia Yesu, huyu hafai kuishi.
Nashangaa.
Oh, hafai kuishi.
Hapa ikwishi.
Yaani kuna mtu anakuambia hafai kuishi, hafai yeye kwa jina la Yesu, lakini Yesu anakuona unafaa.
Nashangaa.
Amen.
Wakati wanadamu wanaona una thamani, Yesu anakuona wewe ni wa thamani. Wakati wanadamu wanaona wewe si wa maana, Mungu anaona wewe ni wa maana, hata kama wasikupe majina yao. Unajua chini ya jua kuna majina mengi, mara handsome,
Kabisa.
sema handsome.
Hey, hey. Bana bana.
Hello, hello, Sema handsome.
Hello. Beautiful.
Chini ya jua pana majina yake.
Yes.
Mara mrembo.
Warembo. Si kwetu kota.
Mara maji.
Mrembo kota.
Na wewe unapenda kweli?
Amen.
Wakuite mrembo.
Kota.
Mrembo. Mrembo.
Eti mrembo.
Unalembua. Inua mkono wako juu.
Amen. Leo watanitafuta.
Inua mkono wako juu. Amen. Alafu jitafute wakati huu kabla sijaomba. Jitafute.
Kabisa.
Kama unajisikia ni mguu unauma, jitafute. Ni tumbo linauma wakati huu, jitafute. Ni kichwa kinauma, jitafute.
Amen.
Mhubiri amesema yaliyokufa yanafufuka.
Kabisa kabisa baba, yanafufuka. Leo.
Jitafute. Ni biashara haiendi, jitafute.
Amen. Amen.
Amen.
Amen.
Ili neno si kwa ajili ya ambao hawasali tu, hata tunaosali.
Hata sisi kabisa baba.
Mambo yamekufa yaende.